I believe utakuwa umeshaona sehemu mistari kama hii au hii au hii hapa. Sawa, na ukawa unamuuliza yule mtu akakwambia "I am trading forex" au labda nafanya cryptocurrency, alafu ukamwambia "Naomba unifundishe jinsi ya kucheza forex." Sasa kucheza kwenyewe forex ndo huku sasa, ila in fact, in reality hatuchezi forex, maana huku ni hela, ni biashara kama biashara nyingine zinavyofanyika. Sawa. So in this session, kwenye lesson ya tatu, tutajifunza jinsi ya kutumia TradingView kuichora hii mistari sasa, jinsi ya kuichezea na jinsi ya kuichora vizuri. Sawa. We'll talk about it properly and let's get into the lesson. Hi, my name is Amos George, niko pamoja na wewe and this is lesson 3 ya jinsi ya kutrade mwenyewe kwa Kiswahili from beginner stage to pro stage. Karibu. In today's agenda tutaongelea vitu vitatu vikuu. Firstly, introduction to TradingView. Secondly, tutaongelea the TradingView interface, candlesticks, trends pamoja na time frames, and then lastly tutaongelea zile drawing tools pamoja na indicators ambazo zipo kwa ajili ya kuweza kusaidia wewe kuweza kuchora chora na kufanya nini. Okay, introduction to TradingView. If you get into the software ya TradingView, either ni kwenye simu au kwenye laptop, utakutana hii neno "look first then leap". It is something ambayo huwa najiuliza like, why did they come up with this saying, lakini ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kabla hujaingia kufanya trade yoyote ile. This is something ambayo ni ya muhimu sana kufanya analysis. So the main aim ya TradingView ni kutusaidia sisi kufanya nini? Kufanya analysis. Inatumika sana sana kwenye forex, crypto, stocks, commodities. Na kwenye hii TradingView sasa ndio unapata charts zote ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya nini? Trades zako, pamoja na social community ambayo inakuwepo. Watu wanakuwa wanatuma charts zao na analysis za kwao, wewe mwenyewe unaweza kaiangalia. The best way ya kuitumia, na naweza nikakushauri pia, if you have a laptop au computer au a tablet, something with a bigger screen, sawa, ni vizuri zaidi kuitumia kule, lakini unaweza kutumia pia hata kwenye simu kufanya zile analysis za kwako, it's okay pia, sawa. So the interface ya kwenye simu inafananaje? Interface ya kwenye simu inafanana hivi, pamoja hata na ile web interface inafanana hivi unavyoiona hapa hivi. Ukiingia pale unakutana na mistari ambayo inatembea kwenda na kurudi. As I said, kwenye forex market the market ina run 24/5, which means ina run 24 hours in 5 days. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili it's not working, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa utakuta every now and then ukiingia kwenye currency pair aina yoyote ile. Currency pair tumeziongelea kwenye video iliyopita, so kama bado hujaangalia ile video iliyopita, just click the link iko hapo kwenye description chini, uingie kwenye ile playlist ili uweze kuangalia ile video iliyopita kwenye lesson 2, introduction to forex trading. So hizi currency pairs utakuta zinatembea, sawa, na hivi mistari ambavyo tunaviona vinapanda na kushuka tunataka tuviongelee hapa, like what are they and how do they work? Alright? So tunaanza kwanza na hivyo vimistari. Hivyo vimistari vinaitwa candlestick. Hizo candlesticks sasa zenyewe ni nini haswa? Hizi ni bars ambazo zipo kwenye charts. Ndio unaziona hizo za rangi nyekundu pamoja na rangi ya kijani. Sawa, zina maana yake. Kwa hiyo hizi zenyewe zinaonyesha tu kwamba price imefika sehemu fulani, kwamba katika huu muda ambao tulikuwepo price ilifika katika sehemu hii na hii price ikafika sehemu hii. Zipo aina mbili za candlesticks. Kuna bearish candlesticks pamoja na bullish candlesticks. Hayo maneno tutayaongelea kwa mbele maana yake ni nini, lakini by default bearish candlesticks zinakuwa ni nyekundu na bullish candlesticks zinakuwa ni za kijani. The bearish candlesticks zenyewe zinaonyesha kwamba prices zimeshuka na zikafika katika price level hii ambayo ipo hapo ambapo imeishia. Na the bullish candlesticks ni ambazo ni za kijani, zenyewe zinaonyesha kwamba price ilipanda mpaka ikafikia katika sehemu hii katika ile time frame husika ambayo ipo. Sasa most of the candlesticks unazikuta waga zinakuwa na kimstari ambacho kime elongate either kwa juu au kwa chini au sehemu moja tu kwa juu peke yake au sehemu moja kwa chini peke yake. Ile mistari ambayo vime elongate kama vimkia tunaviita wicks. Zenyewe zinatumika kuonyesha kuwa ndani ya ule muda price ilifika mpaka ile sehemu afu ikarudi. Sawa. So the whole part nzima kuanzia kwenye kimkia mpaka kwenye ile mwili, the real body, mpaka kimkia cha chini, that is what we call a candlestick. Sawa. So there is something ambayo inaitwa trends. Trends hizi zinatusaidia sana katika kutrade. And something ambayo ni important wakati tunaendelea kujifunza, you have to understand kwamba if you are a beginner, please do not trade against the trend.
Narudia tena, usi trade against the trend. Trend kama inakuonyesha kwamba sasa hivi tunaenda juu, wewe ukajifanya kichwa kigumu, unasema mimi niende chini, inakula kwako. Trend ikisema tunashuka chini, afu ukajifanya kichwa kigumu, unasema uende juu, inakula kwako. Unless you are a pro trader na unafanya reversal trading baada ya kuwa umeshaona confluences za kwako kwamba nimeshaangalia kila kitu, nimeshaona the fundamental analysis nimeifanya, nimefanya the technical analysis na umejua kabisa kwamba hapa prices speculation yangu ni kwamba zitashuka na wakati zilikuwa zinapanda, hapo ndo unaweza ukaingia, lakini you are not in that level yet. Sasa hivi just trade with the trend. Sawa. Trend zipo mbili tu, kuna bullish trend au tunaita uptrend au buy along, pamoja na bearish trend. Tukianza na bullish trend ni nini? Ili neno bullish lime originated kutoka kwenye neno bull likimaanisha sijui ni ng'ombe, I don't know Kiswahili vizuri, lakini it's the bull, bulls wenyewe wanapenda kula majani, kwa like we use the green color, sawa, and they show like the prices zinatoka chini zinapanda kwenda juu, sawa. Kwa ukiona prices zinatoka chini, yani zile candlesticks zimepangana pangana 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 kama zinaenda juu, just make sure katika kufanya analysis ya kwako, tafuta tu ile setup ambayo itakusaidia wewe kuweza kununua, sawa. Fanya juu chini ili uweze kununua peke yake, that's a buy trend. The next trend ni ile downtrend au bearish trend au sell au short, sawa. Haya maneno ukiyasikia yamepangana hapo, ujue tu ni tunauza, yale maneno ya nyuma tunanunua, sawa. Kwa bearish trend inatokana na neno bear. Bear ni mnyama ambaye anakula nyama, kwa hiyo nyama ni damu, that's why they use the red color. Sa hapa hivi ni ukiona zile candlesticks zote zinashuka kwenda chini, yani kuna ule mpangilio ambao candlesticks zinashuka kwenda chini, ujue right now we are in a bearish trend. Kwa hiyo tafuta setup kwa ajili ya wewe kuweza kuuza au kufanya short tunaita. Alright? Sasa hizo unaweza ukazijuaje sasa kwamba tuko kwenye bearish au kwenye bullish? Tunaangalia kwenye zile time frames. Time frames hii ni mida ambayo inakuwepo kwamba candlestick moja wage na represent time frame moja na zinatofautiana, sawa. Time frames mtu anaweza kaziset, anaweza kaset siku, anaweza kaset wiki, anaweza kaset mwezi, anaweza kaset masaa, anaweza kaset dakika, sawa. Na zimegawanyika katika three parts. Kuna lower time frames, kuna mid time frames pamoja na higher time frames. Lower time frames hizi zenyewe zinatumika kwa ajili ya kufanya scalping tu, ile intraday huko katikati, na zipo tatu ndo ambazo zinakuwaga pale hivi juu, like you can use them freely in the free version. Kwenye ile paid version zipo nyingi, unaweza kwenda hadi sekunde, sawa. There is 1 minute time frame, 5 minute time frame pamoja na 15 minute time frame. 1 minute time frame ina track every minute, ni nzuri kwa ajili ya wale ambao wanafanya scalp trading, sawa. I talked about this in a certain video hapo nyuma, kujua which type of trader you are, sawa. Kwa kuna wale ambao ni scalpers, kuna wale ambao ni swing traders, kuna wale ambao ni investors wenyewe wanaziweka tu kwa ajili ya kutunza. It's very good for you to know which type of trader you are. Kwa wale ambao ni scalpers, they can do this. Wanatumia hizi 1 minute time frame, 5 minute time frame pamoja na 15 minute time frames. Sawa. Hizi zenyewe ni kwa ajili ya kuangalia tu zile trades ambazo ziko executed katika mida hiyo. And most of the trades ambazo zinafanyika, hata kama ni za trends kubwa kubwa hizi, the time frame kubwa kubwa, huwa tunatumia tunazi execute katika hizi lower time frames. Always remember kuwa patient, usubirie mpaka muda kamili ufike na uangalie kama setup yako imekamilika ndio uingie katika hiyo trade husika. The second one ni mid time frames. Hizi zenyewe zinatumika kwa ajili ya siku au swing trading, hizi tunaziita swing trades. Na zipo tatu na zenyewe: 30 minutes time frame, 1 hour time frame pamoja na 4 hours time frame. And mostly zinatumika kwa ajili ya kutengeneza zile setups za kwako. Kwa kama ni day trader, usifanye execution katika hizi time frames. Wewe kama ni day trader, kama unaingia kwenye hiyo siku kwamba mimi natafuta setup zangu za leo nipate risk ratio yangu labda ya 1 to 7, 1 to 6, whatever that you have planned for yourself, just enter into the trade husika. Kabla hujaingia in the trade, washa TradingView yako, ingia, pandisha mpaka 4 hour time frame, angalia trend yako kwanza. Tumeongelea zile trends, zipo mbili, kuna bearish trend pamoja na bullish trend. Angalia prices zinaenda wapi, zinapanda au zinashuka. Ah, kisha ziona unaanza kutengeneza setups zako, unaangalia zile areas zako za support and resistance. Hayo yote sasa tutaongelea kwa mbele, nisiwachanganye sasa hivi. Right now we are talking about the time frames. Sawa. There are higher time frames ambazo hizi higher time frames sasa zenyewe ni zile time frames ambazo zinatumia sana sana na wale ambao ni swing traders. Wenyewe ndo wanaangalia kabisa kwamba kwa mwezi itakuwa wapi, ilikuwa wapi nyuma prices, katikati ya wiki hii tulikuwa wapi kwenye prices zetu. Yeye akishaangalia humo hivi ndani ndo anajua kwamba trend yetu generally ilikuwa inapandisha kwenda juu. So according to the fundamental news na vitu ambavyo nimeviangalia sasa hivi, what I can do is I can buy. Kwa hiyo anasubiria in a very good setup, anaingia ina buy trade yake, anaifunga. Sasa hawa ambao ni swing traders wanaweka hela ndefu, sawa, haweki hela ndogo. Ni mtu unakuta anaweka, anakaa nayo hata trade anakaa nayo hata karibia mwezi mzima. There is this trader I remember anaitwa Ben Square whatever. The name is very hard to pronounce. Ila alikuja, he told us his longest trade alisha kuihold kwa mwezi mzima. Sasa just imagine umeweka tu hela yako afu umepotea mwezi mzima and he gets a lot of profit. Kwa hiyo hao ni watu ambao wanaweka hela kubwa ili kupata hela kubwa zaidi. They use these higher time frames. Hawa trade chini ya hizi time frames. Alright. Forget about that one. Let's talk about the drawing tools. Drawing tools hizi ni tools ambazo zinakusaidia wewe kuweza kuchora chora katika zile graphs zako na kuweza kupangilia na kuweka areas zako za support, areas zako za kufanya nini, kila kitu, kuangalia entries and everything. Sawa. Hizi ni tools ambazo zipo. Mostly unazikuta ziko kwa pembeni, mkono wa kushoto kwenye your laptop au kwenye simu zinakuwa kwa chini pale. Kuna kisehemu kimekibonyeza zinakutokea hapa hivi kwamba hapa ni sehemu ya kuweza kufanya nini, kutumia hizi drawing tools. Zimegawanyika katika vipande vikuu vinne, lakini nimeamua kuviweka katika vipande vitatu ambapo kuna trend and structure, measurement and annotation tools pamoja na Fibonacci patterns and shape tools. Kwenye trend ndio unakutana na zile mistari, trend line, horizontal line, parallel channel. Hizo utaziangalia jinsi ya kuzitumia. Kuna measurement tools, hizi ni kwa ajili ya price measurement, text labels pamoja na arrow maker. Fibonacci hizi ni kwa ajili ya mathematical calculations. Ni vizuri kuzitumia. Fibonacci nishakuiongelea, I think ipo kwenye videos ambazo zipo hapa, jinsi ya kuweza kuitumia Fibonacci retracement pamoja na extension zote mbili. I use them mostly, hata katika most of the trade setups huwa tunazitumia sana hizi Fibonacci and retracement pamoja na extension pamoja na hizi shape tools. Shape tools zinatusaidia sasa kuweka zile labels za kwetu tukiwa tunachora. Ukihitaji kujua zaidi kuhusiana na hizi drawing tools, link hii ambayo iko hapa nimepekea kwenye description hapo chini, unaweza kuingia kwa ajili ya kuisoma vizuri. The next one ni indicators. Indicators sasa hizi na zenyewe zipo katika vipande vikuu vitatu. Kuna trend based indicators, volume indicators pamoja na momentum au volatility indicators. Sawa. Hizi ni indicators ambazo unazikuta zipo kwenye chart yako kwa ajili ya kukusaidia kuonyesha whether the prices sasa hivi zinanunua au zinauza. Sawa. Ni unatakiwa uzijue tu mwenyewe kwamba hii tunaitumia hivi, hii tunaitumia hivi. I've talked about them and I'll put a link kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na hizi indicators. Most of the trades ambazo tunazifanya we do price action. Kwa hiyo mostly hatutatumia sana hizi indicators. Sawa, kwa sababu indicators, kuna trader mmoja mkubwa ambaye nilikuwa namtumia kipindi hicho wakati ninaanza, alikuwa anasema kwamba hivi yote ni uchafu, like you will just do everything, unaviweka katika kwenye board moja, lakini mpaka wewe mwenyewe unaanza kuchanganyikiwa kwamba hiki ni nini, hiki ni nini. It is something ambayo sio nzuri sana kuitumia, but it's useful. Kuna wengine wanaitumia wanapata faida, lakini to me I'll just use very few indicators and nyingine zinakuwa hazitumiki kihivyo. Sawa. Ukitaka kujifunza zaidi kuhusiana na indicators, the link pia iko hapa, nitaiweka kwenye description hapo chini kwa ajili ya wewe kuweza kujifunza. Sawa. Up next tutajifunza sasa kuhusiana na an introduction to cryptocurrency, the crypto world. Sawa. What is cryptocurrencies? Blockchain technology ni nini? Tujue jinsi ya kufanya zile analysis za kwetu, lakini pia jinsi ya kuzipata zile cryptocurrencies tunazipataje. Thank you and see you in the next video. My name is Amos George. Don't forget to subscribe, share and turn on the notifications ili uweze kupata the coming lesson. Ciao.